Kwa majina naitwa Diana Emmanuel. Nasoma katika shule ya Kilimamoja Hot Spring Primary School. Nipo darasa la 7. Katika mazingira ya Hot Spring, mazingira kwanza yanapendeza. Katika usafi wa mazingira tulioufanya, tulifurahi kufanya usafi wa mazingira kwa pamoja. Tumefurahi sana kuona mazingira yetu yanapendeza. Tunawapa ushauri wazazi tufanye usafi kwa pamoja, pamoja na watoto wetu na wanafunzi pia. Tufanye usafi kwa pamoja.
Kwa majina naitwa Miriam Marcel Peter, nasoma katika darasa la 7 katika shule ya msingi Kilimamoja Hot Spring Primary School. Leo tulikuwa tuna usafi, na usafi ni desturi yetu hapa Hot Spring, na tulianza usafi kuanzia Lake Manyara Viewpoint hadi African Galleria. Usafi, tunafanya usafi kwa sababu ili tuepukane na magonjwa mbalimbali kama vile kipindupindu, typhoid na magonjwa mbalimbali. Usafi pia hutusaidia kuishi kwa furaha na amani, kwa sababu tusipokuwa na mazingira masafi hatutaweza kuishi kwa furaha wala amani, na hamna mtu anayependa kuishi katika mazingira machafu. Pia shule yetu ni kawaida kufanya usafi sehemu mbalimbali kama vile maeneo ya shule, na pia shule yetu pia inazingatia usafi, na walimu pia hutufundisha mambo mbalimbali.
Kwa majina naitwa Elfrida Stanislaus, ni mwanafunzi wa shule ya msingi Kilimamoja Hot Spring Primary School, darasa la 7. Kwa upande wetu, shule yetu imeshiriki katika usafishaji wa mazingira kwa kuokota taka. Tumeshirikiana na walimu na wanafunzi kuokota taka na kutunza mazingira. Mazingira hutukinga kutokana na magonjwa mbalimbali. Tukitunza mazingira tunaweza kupata sehemu rafiki ya kujifunza. Tusipotunza mazingira tunaweza tukapata magonjwa mbalimbali.
Mi kwa majina naitwa Mwalimu Cyprian Masa, ni mwalimu mkuu katika shule ya msingi na awali Kilimamoja Hot Spring. Binafsi nina furaha sana kwa siku ya leo kwenda kufanya usafi na wanafunzi wangu. Tumezunguka kutoka Lake Manyara Viewpoint tukaenda hadi usawa wa African Galleria, na lengo kubwa ilikuwa ni kutunza mazingira. Na pia hii inatoa somo kwa wazazi pamoja na watu ambao wametuona huko njiani wakati tunafanya usafi. Na lengo hasa la usafi ni kutunza mazingira, hiyo ni moja, lakini pili, kuepusha magonjwa mbalimbali ambayo yanaweza yakatokana na uchafu. Huwa madarasani tunafundisha namna ya kujikinga na uchafu na madhara ya uchafu, lakini leo basi tukaenda kufanya kwa tunasema nadharia practical. Kwa hiyo tukaenda kuwafundisha pia na watoto wetu namna ya kutunza mazingira baadaye. Na pia nadhani wazazi ambao walipita mazingira yale waliona mambo yalienda vizuri. Kwa sisi pia ni furaha, kuna wale walioshirikiana na sisi katika kuokota uchafu na hata kupakia kwenye gari letu kwa lengo la kuja kuzichoma kwenye incinerator. Kwa siku ya leo tumetamatisha usafi wetu wa mazingira, japo ni mwanzo mzuri na ni endelevu. Kwa hiyo niwaombe wazazi ambao wako nyumbani, tutunze mazingira. Sisi tumewapa wanafunzi somo hilo kwa kuwapitisha leo kukusanya uchafu, kwamba uchafu hautakiwi katika mazingira yetu. Basi naomba wanaporudi nyumbani tukubali, wakituambia sisi uchafu hatuhitaji, basi naomba tuwasikilize ili tuweze kukusanya uchafu na tuweze kutunza uchafu kwa namna ambayo inatakiwa.